Imekaa imepinda eh? Okay, thank you. Sasa naomba nataka nifanye sababu leo tuna siku ya Alhamisi, kesho tuna siku ya Ijumaa na Jumamosi. Twende chini mtumishi. Ehe, twende. Historia ya imani, historia ya imani yetu. Hapa napitia kwa haraka, nataka tufike sehemu ambayo itakuwa ni ya msingi zaidi. Imani yetu moja, imani yetu ni kuamini Yesu ni mwana wa nani? Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ukishaamini Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana kuna Mungu, yupo Mungu ambao Yesu ni mwanaye. Kitabu kile cha Yohana 5, waraka kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na wa 5, sitasoma sababu yangu ni muda, mtaandika mwenyewe, tushasoma. Twende hatua ya pili. Msingi wa mbili, msingi wa imani yetu, wa imani hii ulianzia wapi? Ulianzia wapi? Mbinguni. Mungu ana mwanaye. Katika ile Mithali sura ya 30 mstari wa 4, hebu msomaji nisomee.
34.
Inasemaje?
Anasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Anasemaje?
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe?
Kwa ina maana Mungu, kuna Mungu aliyeziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Ana jina lake na kuna mwanawe. Tuko pamoja?
Ndio.
Hiyo ni Agano la Kale. Ukisoma Yohana 3:16 nasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu pekee.
hata akamtoa mwanawe Sasa ukisoma kwenye King James Version anasema ni the only begotten Son, mwana mzaliwa pekee.
Son, wa pekee.
Sasa katika Wagalatia 4:4 nataka tuisome, nisomee.
Galatia 4:4.
Inasemaje?
Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe.
Ndio. Asante. Mungu alimtuma nani?
Mwanawe.
Kwa ina maana Mungu alikuwa na mwana wa kumtuma, si ndio?
Ndio.
Ila kuna watu wanatuambia kwamba Yesu alikuwa mwana wa kufanyika nini?
Mwili.
Mwili. Sasa maandiko yanakuwa tofauti. Sasa mbili, shusha mtumishi. Msingi huu uliharibiwa na Ibilisi toka wapi?
Mbinguni.
Toka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sasa hapo naomba unisikize kwa makini. Jana nilikuwa natoa nukuu hapa, nampa ndacha nukuu fulani hivi. Ilikuwa ni za somo hili ambalo nimeliandaa siku ya leo. Msingi huu wa imani yetu, historia ya imani yetu imeanzia wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Msingi huu uliharibiwa na Ibilisi toka mbinguni. Hebu kwanza nipe kitabu cha maandiko ya awali hicho. Naomba nirudie kusoma jambo hili. Wakati huo utapenyesha chaji hiji hapa. Fungua ukurasa wa 144. Alafu nitawapa nukuu za msingi ambazo nimeziweka hapo chini. Soma. Ukurasa wa 144, maandiko ya awali, hiyo ya Kiswahili. Inasemaje?
Kuanzia hapa juu. Anasema Mwanzoni Shetani alikuwa malaika mwenye kuheshimiwa mbinguni, akiwa wa pili kutoka kwa Kristo.
Ndio. Mwanzoni ndio Akiwa wa pili kutoka kwa nani?
Kwa Kristo.
Kwa shetani alikuwa namba ngapi? Wa pili kutoka kwa Kristo.
Namba 2. Kuonekana kwake kulikuwa kama kwa malaika wengine.
Ndio.
Alikuwa mpole na mwenye uso wa furaha. Paji la uso wake lilikuwa refu na pana, likionyesha kuwa na akili nyingi.
Ndio.
Umbo lake lilikuwa kamilifu, lenye kupendeza na kutamanika.
Ndio.
Lakini wakati Mungu alipomwambia mwanawe,
Sikiliza, wakati Mungu alipomwambia nani?
Mwanawe.
Wakati Mungu alipomwambia nani?
Mwanawe.
Si Mungu mwenza, si nafsi ya pili ya nani?
Ya Mungu.
Akamwambia nani?
Mwanawe.
Mwanawe. Akamwambiaje?
Tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Tumfanye mtu kwa nini?
Kwa mfano wetu.
Kumbe Mwanzo 1:26 wanaotatu wanasema kwamba nafsi ngapi zilihusika?
Tatu.
Baba, Mwana na Roho.
Mwana na Roho.
Huo ndo msingi wa wanaotatu. Kwamba Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, Kwamba yuko Baba, yuko Mwana, yuko Roho.
Wetu.
Ila kwa mjibu wa roho ya unabii, Mungu alimwambia nani?
Alimwambia mwanawe kwa mfano wetu.
tumfanye mtu kwa mfano Kwa ina maana anayemwambia anafanana na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Tuko pamoja? Sasa twende katika andiko hili. Kitabu kile cha Waebrania, hapo usitoke, tutarejea. Nataka tuangalie nini ambacho kilifanya Ibilisi akaasi. Samahani kidogo, mdomo wangu leo kama nikimuoma maneno mtanisamehe. Kuna kitu hapa nilikula kikanipa ukakasi kidogo, kinanipa shida. Ni dawa moja natumia.
Sasa tusome kitabu kile cha Waibrania sura ya kwanza mstari ule wa 3, nisomee.
Anasema Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake.
ndio. Sikia, yeye ambaye ni Yesu ni mng'ao wa utukufu wake Na chapa ya nini?
na chapa ya nafsi yake. Ya nafsi yake.
Ya nafsi Tulijifunza juzi chapa ni nini?
yake.
Ni kopi yake, si ndio? Ni chapa ya nafsi Yake.
yake.
Kwa ina maana yule ambaye anafanana na Mungu ni nani?
YesuKristo.
Ni nani?
YesuKristo.
Kwa hiyo Mungu anaposema tufanye mtu kwa mfano wetu, anamwambia nani?
wetu, Anamwambia mwanawe
aliye na mfano wa. Ushasoma katika maandiko toka mwanzo mpaka Ufunuo kwamba Roho Mtakatifu ni chapa ya Mungu?
Hakuna.
Ya nafsi ya Mungu? Never and ever. Inaishia ni roho ya nani?
Ya Mungu.
Roho ya nani?
Ya Mungu.
Tuko pamoja eh? Hapa tuweke msingi vizuri hapo. Nenda kitabu kile cha Isaya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Nisome kwa haraka zaidi.
Isaya 42
Ehe. Mstari wa kwanza na wa pili.
Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu.
ndio. Nataka tuangalie nafsi yake. Yesu ni chapa ya nafsi Tuendelee.
yake.
Ehe.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu.
Wewe unasoma nini? Isaya 40 Ndio.
Isaya 42.
Mstari wa kwanza na wa pili. Shayo usiniangushe, muda wangu ni mchache, mratibu kanipa. Twende haraka.
Naona naletea hiyo hiyo tu. Sijui kwamba ni simu
Ni haba simu yako leo, hujui kuna nini? Mungu atusaidie. Haya, chukua karatasi, maana waambie kwamba za simu zitawaangusha, ishamwangusha tayari. Na wewe ni mwinjilisti wetu sasa. Isaya 42. Biabato kwa nakusaidia kufunua. Ili somo nataka unisikize kwa makini. Hapa nyuma nilikuwa napita tu kutuleta kwa Kristo. Sasa nataka tufunue mambo ya siri. Nisome? Haraka haraka.
Anasema hivi.
Ndio.
Tazama mtumishi wangu.
Tazama mtumishi wangu.
Nimtegemezaye.
Ndio.
Mteule wangu.
Mteule wangu.
Ambaye nafsi yangu inapendezwa naye.
Zingatia, ambaye nafsi zangu zapendezwa naye.
Nafsi yangu inapendezwa naye.
Kumbe Mungu ana nafsi Na Yesu ni chapa ya nafsi Hapo kuna utatu.
yake. yake.
Ambaye nafsi yangu yapendezwa Na Yesu ni chapa ya nafsi Yake.
naye. yake.
Endelea na andiko.
Anasema Anasema nimetia roho yangu.
ndio. Zingatia, nimetia nini?
Roho yangu.
Ana nafsi, alafu ana nini?
Ana roho yake.
Nimetia roho Nimetia roho juu
yangu. yangu juu yake.
Bwana asifiwe. Kumbe Mungu ana mwanae ambaye ni mtumishi wake. Unaweza kusema Masawe hapa hujasema vizuri. Hapa tu nikupe ufafanuzi mzuri wa Matendo. Matendo 3 mstari wa 13, nisome kwa haraka.
3:13.
Ndio.
Anasema.
Inasemaje?
Anasema hivi. Mungu wa Ibrahimu, na wa Isaka, na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka, na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu Amemtukuza mtumishi wake Mmenielewa vizuri eh?
Yesu.
Ambaye nafsi yangu yapendezwa, mtumishi wangu ambaye nafsi yangu inapendezwa naye. Mtumishi wake huyo ni yupi huyo mtumishi?
YesuKristo.
Na akamtuku?
Na akamtukuza.
Alimtukuzaje? Eh? Kitabu kile cha Matendo 10:38. Twende haraka haraka mtumishi.
10:38.
Karibu.
Anasema habari za Yesu wa Nazareti.
Habari za Yesu wa Nazareti.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Kumbe Mungu alimtia mafuta kwa nini?
Kwa Roho Mtakatifu.
Mtumishi wangu ambaye nafsi yangu yapendezwa naye, nimetia roho Kumbe Roho Mtakatifu ni roho ya nani?
yangu. Roho ya Mungu.
Unajua watafasiri wa Agano Jipya walitafasiri wakiwa na akili ya utatu. Kuna Agano la Kale imetumika roho ya nani? Kuna Agano Jipya roho
wa Mungu.
Lakini yote kwa English ni spirit of Ngoja niwape mfano.
God.
Isaya 61, twende mstari wa kwanza.
Isaya.
Ehe.
Isaya 61.
Mstari wa kwanza, twende.
Anasema 61:1.
ndio.
Roho ya Bwana.
Roho ya Bwana.
Roho ya Bwana Mungu juu yangu.
Roho ya Bwana Mungu juu yangu.
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Kwa sababu Zingatia, roho ya Bwana Roho ya nani?
ii juu yangu. Ya Bwana Mungu ii juu yangu.
Roho ya nani?
Ya Bwana Mungu.
Nyie mjamaliza. Roho ya nani? Ehe, unajua kungatangata maandiko ndo kunasababisha kunatokea utatu. Roho ya Bwana Mungu yu juu Yangu.
yangu.
Haya ndo maneno Yesu anayanukuu katika Luka sura ya 4. Hebu nisomee Luka 4 mstari ule wa 18.
Anasema, Roho wa Bwana.
Nasemaje? Roho wa nani?
Wa Bwana juu yangu.
yu Imetumikaje hapo? Tofauti ikoje?
Wa
Kule katika Isaya roho wa nini?
Roho ya.
Roho ya Kwenye Luka roho Sasa mtafasiri wa Agano Jipya alikuwa anataka au anatafasiri akiwa na wazo la utatu, kuunda nafsi ya tatu ya nani?
ya Bwana. wa.
Ya Mungu. Sasa pakapo kwenye English King James Version, Spirit
of God,
lakini hiyo hiyo kwa English roho ya Mungu kwa Agano la Kale, kwa Agano la Jipya hiyo hiyo roho
wa Mungu.
Mnanielewa vizuri? Kwa Yesu alitukuzwa na Mungu kwa kupewa roho ya nani?
Ya
Mungu. Na Mungu pia anatupa roho yake. Hiyo ndo ahadi yake. Yoeli 2:28. Hapo nataka nisakafie vizuri ili tuweze kuelewa. Nisome andiko hilo.
Yoeli 2:28.
Ndio.
Hata itakuwa baada ya hayo, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote.
ndio baada ya hayo ya kwamba Nitamimina nini?
Roho yangu ya wote wenye mwili.
juu Kwa Mungu anamimina roho yake juu ya wote
wenye mwili.
Sasa tu act Roho Mtakatifu ni Mungu wa Mungu mwenza. Kwa Mungu anamimina Mungu mwenza juu ya wote wenye nini?
Wenye mwili.
Huyo Mungu anaonewa jamani. Mara anamwagwa, mara anamiminwa. Mimi ningetoroka kama ni hilo shirika la Mungu. Ushasikia Yesu anamwaga? Wanamwaga, wanamimina. Au Baba na wamwagia Baba. Tumuulize Petro, Matendo sura ile ya pili, nipe mstari wa 17 na 18. Haraka haraka twende.
Anasema itakuwa siku za mwisho.
ndio, Petro ananukuu mstari wa Yoeli 2. Tuko pamoja? Akielezea Wayahudi jinsi Mungu alivyomwagia roho wake. Soma.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu.
Nitawamwagia watu wote roho yangu.
Na wana wenu na binti zenu watatabiri. Na vijana wenu wataona maono. Na wazee wenu wataota ndoto.
Sasa sikiliza vizuri sasa hapo. Tuko pankini, eh? Petro ananukuu nini?
Andiko.
Wanasema kwamba Mungu Roho alishuka siku ya Pentekoste, si ndio? Ila Petro ananukuu Yoeli ngapi? 2:28.
8.
Sasa huu mstari watu waga haufiki vizuri. Sasa naomba uandike huu mstari. Mstari wa 33 hapo chini.
Anasema basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu, na kupokea kwa Baba ile ahadi.
basi huyo ni Bwana Yesu, Na kupokea kwa Baba ile nini?
Ahadi.
Ahadi ipi?
Ya Roho Mtakatifu.
Ya Roho?
Ya Roho Mtakatifu. Amekimwaga kitu hiki.
Amekimwaga kitu hiki. Bwana asifiwe. Hapo Roho anaitwa kitu, eh? Kitu Kwenye roho ya Mungu ndio ilimwagwa siku ya nini?
hiki.
Ya Pentekoste.
Pentekoste.
Hapo nimesakafia kidogo ili usije ukajenga swali. Sasa mpaka hapo, eh? Ukarudisha nyuma, maana pointi yangu nataka tuende mbele zaidi. Sasa pointi iko hivi. Mungu akamwambia mwanawe, tufanye mtu kwa mfano Maana Yesu ni chapa ya nafsi Yeye ndiye anafanana na Mungu.
wetu. yake.
Wakolosai 1 mstari ule wa 15, nisomee kwa haraka haraka.
Anasema
wakati huo mnanifungulia ile Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3, mstari wa pili, no wa 3.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Yesu ni mfano wa Mungu asiye nini?
Onekana. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kumbe Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Onekana.
Kumbe Mungu anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, anamwambia nani?
Yesu Kristo.
Yesu ni mfano wa Mungu asiye nini?
Onekana.
Onekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ana sura ya Mungu. 4:4 wa Korinto wa pili. Soma haraka haraka.
Wa Korinto wa pili 4:4.
Anasemaje?
Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
ambao ndani yao ndio Kumbe Yesu ana sura ya Mungu na mfano wa nani?
Wa Mungu.
Kwa Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu na sura anamwambia nani?
yetu, Yesu Kristo.
Tuko pamoja? Hivi Adamu anamzidi Mungu kweli? Hebu nisomee hiyo Mwanzo saa 5 mstari wa 3. Inasemaje?
Mwanzo 5:3.
Inasemaje?
Anasema Adamu akaishi miaka 130.
Ndio.
Akazaa wana kwa sura yake.
Soma vizuri.
Anasema Adamu akaishi miaka 130.
Akamzaa mwana.
Akazaa mwana.
Akazaa nani?
Mwana. Kwa sura yake.
Kwa sura yake.
Kwa mfano wake.
Na kwa mfano wake. Bwana asifiwe. Adamu anamzidi Mungu. Adamu akamzaa mwana kwa sura na kwa mfano Na Yesu ni mfano wa nani?
yake wake. Wa Mungu asionekana.
Na sura ya nani?
Ya Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa Yesu ni mwana wa Mungu hasa. Kwa Ibilisi aligomea mamlaka hiyo ya Yesu Kristo. Alikataa Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Akukubali. Hebu tuje katika maandiko ya awali. Naomba nikuonyeshe pa kusoma hapo.
Sema shetani na washirika wake hapo chini. Soma haraka haraka. Twende. Twende haraka haraka.
Anasema Shetani na washirika wake.
ndio. Shetani na washirika wake
waling'ang'ania kurekebisha serikali ya Mungu.
Tulia. Shetani na nani?
Na malaika zake. Shetani na washirika wake.
Usoma vizuri. Shetani na washirika walifanyaje?
wake Waling'ang'ania kurekebisha serikali ya Mungu.
Na leo watu wanang'ang'ania kurekebisha serikali ya wapi?
Ya Mungu.
Mungu anamwambia Yesu ni mwanangu, akasema huyo ni nafsi yako ya pili. Vurugu zinaanzia hapo. Endelea kusoma.
Walikusudia kuchunguza katika hekima yake isiyochunguzika, ili kutambua kusudi lake katika kumuinua Yesu na kumpatia mamlaka na uwezo mkuu usio na kikomo kama huo. Waliasi mamlaka ya mwana.
Waliasi mamlaka ya nani?
Ya mwana.
Waliasi mamlaka ya nani?
Ya mwana.
Kumbe tatizo la mbinguni lilikuwa ni lipi?
Kuasi mamlaka ya mwana.
Kuasi mamlaka ya nani?
Ya mwana.
Tatizo la duniani ni kuasi nini?
Mamlaka ya Mungu.
Mamlaka ya mwana. Ndio Wayahudi walikataa na kusadiki Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Hiyo ndio dhambi kubwa ya Wayahudi. Ndio dhambi kubwa ya malaika walioasi. Sasa paka hapo Kitabu kile cha Yohana 8:24 nisomee.
Yohana 8 Anasema hivi.
mstari wa 24. Ndio.
Kwa hiyo
anaambia Wayahudi,
naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu.
naliwaambieni ya kwamba Mtakufa katika dhambi zenu
kwa sababu msiposadiki.
Kwa sababu msiposadiki
ya kuwa mimi ndiye.
Ya kuwa mimi ni nani?
Mimi ndiye.
Sikaishia hapo. Sasa walipaswa kusadiki hivi. Kitabu kile cha Yohana 11 mstari wa 27. Nisomee haraka haraka.
11:27.
Ndio.
Anasema.
Anasemaje?
Akamwambia.
Akamwambia huyo ni Martha au Magdalena? Ni Martha, soma.
Akamwambia.
Akamwambia.
Naam Bwana.
Naam Bwana.
Mimi nimesadiki.
Mimi nimesadiki
ya kwamba wewe ndiwe Kristo.
Kwamba wewe ni nani?
Ndiye Kristo.
Maliza.
Mwana wa Mungu. Yule ajaye ulimwenguni.
Bwana asifiwe. Kumbe Wayahudi Yesu anawaambia msiposadiki mimi ni mtakufa katika dhambi Sasa Martha anasadiki kwamba wewe ni Kristo, mwana wa nani?
ndiye, zenu. Mwana wa Mungu,
yule ajaye wapi?
Ulimwenguni.
Huko ndiko kusadiki ambako kunatakiwa kusadikiwa leo kwa kanisa la Kristo. Maana Yesu anasema hivi, kitabu kile cha Yohana 16 mstari wa 9, haraka twende kwa haraka.
16:9.
Inasemaje?
Anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi,
ndio, kwa habari ya dhambi, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini Je, niwaambie habari njema.
mimi.
Wayahudi walikataa kumwamini Yesu kuwa nani? Kuwa nani? Kwa hiyo wana nini? Wana nini? Wana nini? Shetani alikataa kukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Alifanya nini? Kumbe dhambi iliyomshusha shetani toka mbinguni ni ipi? Kukataa Yesu ni mwana wa nani? Na wewe dhambi ambayo itakufanya upotee milele ni kukataa Yesu ni nani? Mniombee kidogo, sauti yangu nataka imunyike hapa. Sasa pointi kwa hivi, nimelashi kwa haraka ili muelewe kile ambacho tutaenda kukiangalia kule Nikea na kile ambacho tutaenda kukiangalia katika kanisa la Wasabato au makanisa yote kiko hapa. Sasa msingi huu uliharibiwa na Ibilisi toka wapi? Mbinguni. Namba 3. Sikia hii nukuu inasemaje? Malaika walioasi walijaribu kuficha ukweli kwamba Kristo alikuwa mwana wa nani?
Pekee wa Mungu.
Mwana pekee wa Mungu. Na wakafikia hatua ya kuona kuwa haikuwa lazima kwao kumtii Kristo. This Day with God, ukurasa wa 128, Ellen G. White. Kwa hiyo walikataa. Hiyo ndio crime ambayo Ibilisi alifanya mbinguni. Shusha nukuu inayofuata, mtumishi. Alifanya kazi kwa usiri mkubwa, na kwa muda fulani alificha nia yake halisi chini ya vazi la heshima kwa Mungu. Alijaribu kuzuia mawazo ya malaika isifikirie mwana wa Mungu na nafasi yake halisi. Nafasi yake halisi. Sisi hapa tunapambana kunyanyua nafasi ya Yesu ipi? Halisi. Hatuna vita, tuna vita. Tuna vita, tuna vita. Ila wale wanaficha na wao wanajiita Wakristo. Wale walificha na bado wakajiita nani? Malaika. Na nielewa vizuri eh? Lakini leo umekuwa malaika wasi. Huu ni ukweli ambao tunapaswa kuufunua.
Tunapaswa kufunua bila kupepesa macho, rafiki zangu. Twende mtumishi chini. Msingi namba 4. Msingi wa kanisa la mitume ni upi? Msingi wa kanisa la mitume ni upi? Hii ni historia ya imani yetu. Mathayo 16 mpaka Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 18. Naomba tusome.
Anasema Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
ndio. Maliza.
Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu wananena mwana wa Adamu huu nani?
Wakasema.
Wakasemaje?
Wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
ndio, Kama Waislamu, Yesu ni nani?
Nabii.
Ni nabii. Naomba ninywe maji jamani. Nifungulie maji ninywe. Thank you. Endelea kusoma.
Anasema akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, Nanyi mnaninena kuwa ni nini?
Ni nani?
Yesu aliuliza maswali haya tu ya kama tu biology na physics. Anajenga msingi. Akajibu jiwe.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, Mwana wa Mungu aliye
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. hai. Anasema Yesu akajibu akamwambia, Heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
ndio. Akasemaje? Kumbe Yesu kuwa mwana wa Mungu ni ufunuo wa nani? Ufunuo wa nani? Wa Baba. Sasa ukikataa Yesu si mwana wa Mungu, unampinga nani?
Unampinga Mungu.
Si unampinga Mungu? Kama Biblia ilivyompinga nani? Mungu aliita baraza la malaika, akatangaza nafasi ya Yesu kuwa ni mwanaye wa pekee aliyekuwa naye toka milele. Ibilisi alikubali? Alikubali. Na leo Mungu ametufunulia kupitia Petro, Yesu ni nani?
Mwana wake.
Na bado haikuishia hapo. Ukisoma sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Mungu Baba akatamka kwa ngurumo, huyu ni mwanangu mpendwa, nayependezwa naye, msikilizeni yeye.
mpendwa wangu, Anasema
Wewe usiende huko. Sasa turudi pale pale mstari wa 18.
Anasema
ndio.
Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu Nitalijenga kanisa langu.
Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, nitafanyaje? Ni mwamba gani ambao kanisa limejengwa?
Yesu Kristo.
Nimeuliza hawa, ni mwamba upi? Na nakubali Petro ndo mwamba. Kwa mjibu wa Yohana 1:45, Yesu Petro ni kipande cha jiwe. Nini? Cha jiwe. Sasa kwa mjibu wa Korinto wa kwanza ambaye nimeiweka hapo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Yesu ndo nini? Mwamba. Sasa kumbe kanisa linajengwa katika msingi huu. Yesu ni Kristo mwana wa nani? Wa Mungu aliye hai. Huo ndo msingi wa kanisa. Hebu nisomee wa Korinto wa kwanza 3:11. Huu msingi haupaswi kuondolewa. Ni nani ameuondoa? Soma.
Anasema Maana msingi mwingine hakuna, hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, Yesu Kristo.
ndio. yani Bwana asifiwe. Hakuna msingi mwingine. Hakuna msingi mwingine. Huu msingi wa utatu umeutoa wapi? Hebu nipe hiyo mwongozo wa kanisa wa Sabato hapa, ukurasa wa 46. Kiapo ambao mliapishwa. Msingi mwingine waliutoa wapi? Kabla uweke stand by, nitakwambia usome. Shusha mtumishi. Haya, katika msingi wa kanisa la mitume ambao ni Kristo mwana wa Mungu, una baa yake. Mungu wa mitume. Mungu wa nini? Mungu wa nini? Katika Wakorinto wa kwanza 8:6 wanasemaje wao?
Wakorinto wa kwanza 8:6.
Mungu wa mitume.
Anasema, Lakini kwetu sisi, Mungu ni mmoja tu, aliye Baba.
anasemaje? Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu Wanasema lakini kwetu sisi nani?
Mungu ni mmoja tu.
Wanasema sisi ni nani hao? Si mitume. Lakini kwetu Wao walikuwepo Musa?
sisi.
Biabato walikuwepo. Lakini kwetu sisi, yani mitume, Mungu wetu ni nani?
Mmoja tu.
Aliye Kumbe ili uwe katika kanisa la mitume unapaswa kumwabudu Mungu yupi?
Baba. Mmoja tu, Baba.
ambaye ni nani? Bwana asifiwe. Unahitaji chuo cha theolojia hapo? Ukasome Kigiriki na Kilatini.
Maana siku hizi tu ukipiga maandiko nakwambia wewe hujui Kigiriki. Ndo zao tu Kigiriki Kigiriki. Alafu mwambie ongee Kigiriki hata ajui. Kakalili tu. Ni kama vile Waislamu. Ukimpa andiko kwenye Qur'ani anakuambia wewe hujajua lugha nini? Ya Kiarabu. Sasa kama sijui lugha ya Kiarabu, kwa nini wewe umetafasiri Qur'ani? Yaani umetafasiri kitu ambacho ukiamini. Shame on you. Maana yake ni aibu yako. Shusha chini. Utaratibu wa jumla wa Efeso 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Nisomee andiko hilo.
Waefeso 4
Ndio. Mstari wa 4 mpaka wa 6.
Anasema mwili mmoja na roho moja.
Inasemaje? Mwili mmoja Tulia kidogo, mwili ni nini? Mwili ni nini? Ukitaka andiko la kutafasiri hivyo ni Waefeso 1 mstari wa 22. Mwili ni nini? Ni kanisa. Endelea.
Mwili mmoja, roho moja, moja, moja.
Mwili mmoja, roho roho Tumeona huyo roho mmoja ni roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Si nafsi ya tatu ya nani?
Ya Mungu.
Bali ni roho ya nani?
Roho ya Mungu.
Ni wa Baba. Yesu anamuita roho wa nani? Wa Baba.
Wa Baba.
Hebu nipige hiyo tena kwenye hii Kiswahili iliyoharibiwa, itakuwa iandikwe roho ya nani? Ya ba. Roho ya nani?
Ya Baba.
Hebu tuweke msingi kidogo hapo. Jua hapo wako kuna kelele nyingi sana kwenye roho. Hebu nipe 10:20 kitabu kile cha Mathayo. Alafu utanipa tena kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Some?
Anasema Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni roho wa Baba yenu.
ndio. Sasa weka hiyo kutoa wa, weka nini? Si ninyi msemao bali roho ya nani?
Ya Baba yenu.
Ya Baba yenu. Sikia vizuri, nipe andiko nilokuambia Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 11.
2 mstari wa 11.
Inasemaje?
Anasema maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu?
Maana Ila roho ya nani?
Ya binadamu.
Kumbe Adriani hapo ulivyonyamaza kimya, Shirima atajua unachokiwaza. Ila roho yako, si ndio? Roho yako ni mtu mwingine, bali ni roho yako mwenye. Endelea na andiko.
Ila roho ya binadamu iliyo ndani yake.
Iliyo ndani yake.
Vivyo hivyo.
Vivyo hivyo.
Na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye roho wa Mungu.
ila Sasa hapo kwa binadamu umeweka roho ya binadamu, Ila kwa Mungu sasa kuweka ya hapa itatufunga, tuweke wa.
Ya binadamu.
Kifupi ni roho ya nani?
Ya Mungu.
Na maandiko tumesoma. Bwana asifiwe. Kumbe Roho Mtakatifu ameitwa roho wa roho ya. Sisi kanisa hili tunajua ni roho ya nani?
Ya Mungu.
Roho ya nani?
Ya Mungu.
Bwana asifiwe. Sasa hapo lazima nikazie. Nenda katika Efeso roho moja. Endelea.
Waefeso 4:4. Anasema roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
roho mmoja, Ndio.
Bwana mmoja.
Tumaini ambayo tumeitwa ni tumaini moja la Kristo. Alikufa akafanyaje?
Akafufuka.
Akafufuka. Nasi tutafanyaje? Tutafufuka. Endelea na andiko.
Bwana mmoja.
Bwana mmoja. Ni nani huyo Bwana mmoja?
Yesu Kristo.
Haleluya.
Imani moja.
Imani hii. Imani ipi jamani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni Kristo.
Mwana wa Mungu.
Naombeni neno Kristo msije mkaliacha kando. Yesu ni Kristo mwana wa nani?
Mwana wa Mungu aliye hai.
Maana ukitoa neno Kristo utaingia kwa mpinga Yesu ni Kristo mwana wa nani?
Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana huyu Si kwa hivyo eh?
mmoja. Ndio.
Endelea na andiko.
Ubatizo mmoja.
Ubatizo huu Ubatizo huu Mmoja ambao tumeshajifunza hapa mchana.
mmoja. mmoja.
Endelea.
Mungu mmoja.
Mungu huyu
mmoja. Naye ni baba wa wote.
Naye ni baba wa wote.
Aliye juu ya yote na katika yote.
Bwana asifiwe. Mbona maandiko yako wazi? Hilo andiko 4:6 tulisumbua na wachungaji balaa. Hilo tu 4:6. Sasa lakini mtume ameweka bayana tu. Sasa hiyo ndio imani, utaratibu wa jumla ya imani ya mitume. 5, twende haraka haraka mtumishi. Imani ya kuungana na Mungu kwa kanisa kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Imani ya kuungana nani? Na Mungu na kwa kanisa kwa njia gani?
Ubatizo.
Yaani ni imani ipi? Ndiyo hiyo imani moja tu. Hakuna imani nyingine ya kuungana na Mungu na kuungana na kanisa kwa njia ya ubatizo zaidi ya imani hii. 20:31. Soma andiko hilo.
Anasema, Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu.
Anasemaje? Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu kuwa ni Kristo Mwana wa Mungu. Endelea.
Na kwa kuamini Muwe na uzima kwa jina lake.
Muwe na nini? Muwe na uzima kwa jina Bwana asifiwe.
Kwa jina lake.
Sasa walibatizaji.
8:35 Matendo ya Mitume mpaka 37. Twende kwa haraka mtumishi, muda wangu ni mchache.
8:35.
Ndio.
Anasema hivi. Na Filipo akafunua kinywa chake.
Hapo alikuwa na mkushi.
Naye akaanza kwa andiko lilo hilo.
Ndio.
Akamhubiri habari njema za Yesu.
Akamhubiri habari njema za Yesu.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Penye maji.
Yule towashi akasema, Tazama, maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Akasemaje? Tazama maji haya, Endelea.
Filipo akasema, Ukiamini kwa moyo wako wote, wote, inawezekana.
Akasemaje? Ukiamini kwa moyo wako Inawezekana.
Akajibu akanena, Naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akasemaje? Yesu Kristo Ndiye mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Akafanyaje?
Akaamuru lile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini.
Akafanyaje?
Filipo na yule towashi.
Ndio.
Naye akambatiza.
Haleluya. Sasa sikia ubatizo huu umetoka wapi? 46. Huo mwongozo ndio ukupa wa Sabato. Utaona hapo kuna viapo viko hapo. Soma haraka haraka.
Kurasa wa 49.
Wa 46.
46.
Utaona viapo vya ubatizo.
Anasema Kiapo cha ubatizo.
Ndio, kiapo cha kwanza. Kiapo cha ubatizo.
Wataradhia.
Weanza kiapo cha kwanza.
Kiapo cha kwanza. Anasema kiapo na ahadi ya ubatizo.
Kiapo na ahadi ya ubatizo.
Kiapo cha ubatizo.
Kiapo cha ubatizo.
Wataradhia wa ubatizo na wale wanaopokea kiapo cha Asema, je, unaamini kwamba
Anza kwanza kiapo cha kwanza. Je, unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana
kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana, na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele?
Alafu mtu unasema ndio, unafanyaje?
Naamini.
Hiyo umetoa wapi? Hiyo umetoa wapi? Wale walibatizwa kwa kuamini Yesu ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wanakiri wao, wanakuapisha. Sasa paka hapo. Ndio maana yule mnyama akanena kinyume chake aliye Tunaweka kwa Roma tu, hata hawa wa Sabato roho ya mpinga Kristo iko ndani yao.
juu.
Wananena kinyume chake aliye
Aliye juu.
Hapo imeenda sawa eh? Tuko sawa? Kama tuko pamoja nyosha mkono. Unajua kuna watu bado wana hofu ile ya mapenzi ya kanisa lao la kwanza, ule wivu. Wayahudi wakati wamekuwa Wakristo, bado Paulo alikuwa akipiga mambo fulani fulani akigusa dini yao, wanajaa nini? Wivu. Hivi nyewe mnajua kwamba Paulo aliuzwa na ndugu na Wakristo wenzake, hakuuzwa na Wayahudi. Paulo amepiga ujumbe kwa mataifa, amebatiza watu wengi, makanisa yamefunguliwa, akaja na sadaka kwa maskini wa Yerusalemu, kanisa, akawapa ushuhuda matendo makuu aliyofanya Mungu. Yakobo yuko pale, ndio kiongozi wakati ule, Yakobo ndugu yake Yesu na wale wazee wakamwambia, lakini kando ya hayo, yani hawajasikia kwamba Mungu atukuzwe. Kando ya hayo, Wayahudi hapa wanasikia kwamba huko unahubiri kinyume cha Musa. Sasa ili isijulikane hivyo, chukua, kuna watu hapo wananaziri, wawili wananaziri, watolee naziri. Unajua maana kutoa naziri? Kasome Hesabu 6. Ukitoa naziri lazima uambatanishe na kafara ya kondoo au mbuzi. Kwa hiyo Paulo walimshawishi akatoa nini? Kafara, ili wapendeze Wayahudi. Huku injili yake katika Galatia 2 anasema kwamba mimi injili nilipewa na Kristo, sikufanya kikao na nani? Na watu wenye mwili. Lakini huyo huyo Paulo tena akatishwa akafanya kikao na nani? Na watu wenye nini? Wenye mwili. Kilimpata kilichompata. Ukisoma Acts of the Apostle Ellen G. White anasema Wakristo, baraza la kanisa lilifupisha huduma ya Paulo. Paulo maisha yake ya kupaswa kuwa miaka 2 mbele. Alivyotoka hapo maisha yake yakawa miaka hii, akaenda kafia Rumi. Hata hili kanisa tusipoangalia tutakanyaga injili ya Kristo. Tukihama hatua ya maandiko tunakanyaga. Bwana asifiwe. Ndio maana nasemaga hivi, sisi ambao mnatuona kama waanzilishi, sawa eh? Mtufute, mwekeni Yesu, wekeni neno lake. Haina maana watu wasiheshimiwe, tuko pamoja mpaka hapo. Lakini mkijikanyaga hapo, nawaambia hivi, mtacollapse, mtaiua hii kazi. Wale wa Puritans wakati wanatoka Uingereza wanateswa na yule mfalme. Unajua Protestanti nao walitesa wa Protestanti wenzao, mnafahamu eh? Yule kiongozi wa Puritans alianzisha ile wale wa Puritans. Yeye hakuvuka bahari, wakati wanakimbia Marekani alipiga magoti.
Aliomba, nuru ambayo Mungu amenipa nimewapa, msiiwekee kanuni ya imani. Mnakovuka ng'ambo ya mto ya bahari, Mungu atawafunulia zaidi.
Zaidi.
Zaidi. Hilo ndio kwa ni ombi lake. Bwana asifiwe. Wakasonga mbele, wakafanya injili kubwa sana. Lakini mwisho wa Puritans, wale waliorisi imani wakajenga misingi mingine. Wakapitisha sheria ya utatu, kwamba mtu atakaye kufuru utatu atauawa. Na hao ndio papa alikuwa anawaua, nao wakaanza kuua watu kule Marekani mwaka elfu moja karne ya 15. Sio nitapata nafasi niwekee hapa hizo nukuu, muone ubaya unavyokuwepo. Tuko pamoja mpaka hapo, eh? Sasa tunapaswa nyinyi mtuombee. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi tufanyeje? Tuombee. Lakini msingi wa imani yetu uwe nini? Uwe nini? Uwe Kristo na maandiko matakatifu. Nawaambia habari njema. Nawaambia habari iliyo nini?
Njema.
Iliyo njema. Twende kazi. Shuka chini. Si mmeelewa vizuri hapo? Uasi kutoka katika nini? Msingi. Twende chini. Tuko wapi hapo? Umehama. Panda juu. Panda tena. Ehe, tena shuka chini. Uasi kutoka katika nini? Zama za nini? Sasa nataka nimnukuu mwanafunzi. Mambo yako ni mengi, hizo nikasimulia. Kuna kitu kimoja kiko hapa. Zama za mitume. Zama za mitume, namchukua Ignatius mwanafunzi wa Yohana atufundishe mitume waliamini nini. Hii ndio hoja ambayo nilimzimisha mdomo Mwankemwa pale Dawasa. Hapo. Hii kitu ilimsumbua mpaka akachanganyikiwa. Sasa twende hapo mbele. Shuka chini. Sasa hii ni nukuu ya English nimetafasiri kwa Kiswahili. Shuka chini. Twende chini. Haya, nisome hapo. Inasema hivi. Zama za nini? Huyu ni mwanafunzi wa nani? Wa Yohana. Si Yohana Mbatizaji. Yohana yule wa Patmo. Wakristo wote wanamkubali Ignatius. Huu waraka wake anawaandikia wazushi. Kwa hiyo mimi, lakini si mimi. Hii ni historia ya imani yetu. Bali kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo, na wasi ninyi nyote mnene jambo lile lile, wala pasiwepo na mafarakano kati yenu, bali muunganishwe kikamilifu katika nia ile ile na katika hukumu ile ile. Kwa maana wako baadhi ya wananena maneno yasiyo na maana na wadanganyifu, ambao si wa Kristo bali wasaliti wa Kristo, wakitumia jina la Kristo kwa udanganyifu na kupotosha neno la nini?
La Injili.
La Injili. Si kwamba si wapo kanisani, wako wapi? Wako wapi? Mpinga Kristo anakaa wapi?
Kanisani.
Kama Yuda, son of perdition. Sikia vizuri. Anasema uchanganya sumu ya udanganyifu, udanganyifu wao na maneno yao yenye ushawishi, kana kwamba wanachanganya sumu ya aconite na divai tamu. Yaani kwamba wanachukua mafundisho mazuri wanachanganya na mafundisho ya nini? Ya uongo. Huwezi kujua. Ili kwamba mtu anayekunywa akidanganywa na utamu mwingi wa kinywaji hicho bila kujua ajikute amekutana na kifo chake. Naelewa vizuri? Yaani watu wanakutega taratibu na mafundisho tamu, au siwe? Kumbe umewekewa sumu ndani yako. Mmoja wa watu wa kale anatupa shauri hili: mtu yeyote anayechanganya mema na mabaya asiitwe mwema. Asiitwe nini? Mwema. Kwa maana wao hunena juu ya Kristo si ili wamhubiri Kristo, bali wamkatae Kristo. Nao hunena juu ya sheria si ili waithibitishe sheria, bali ili watangaze mambo yaliyo kinyume na Kwa kanisa la zamani kulikuwa nashika nini?
nayo. Sheria.
Nani? Sheria ya Mungu. Huu waraka huwezi kusikia unasoma soma. Na nataka na uchukua wote na weka kwa Kiswahili na wapa. Bwana asifiwe. Anasema hivi. Nimefikia wapi? Kwa maana wanamtenga Kristo na nani?
Na Baba.
Na Baba. Na sheria na Yaani wanaweka sheria mbali, Kristo wapi?
Na Kristo.
Mbali. Hao leo hawapo. Si wapo? Hao zamani walikuwa ndio sumu ya kanisa, sumu. Pia wanaikashifu habari ya kuzaliwa kwake na bikira, wanaionea aibu msalaba wa Shusha kini nionyeshe kitu hapo. Sikia sasa, wanakana mateso yake wala hawaamini ufufuo wake. Hao ndio Paulo kwa anasema Wayahudi wa Efeso, ambao wanasema kwamba Kristo alikuwa kama illusion pale msalabani, akufa, ilikuwa tu kama kiliweruwe tu, kama repretend. Ndio leo wana utatu hao. Wanakana. Wanamtambulisha Mungu kuwa ni kiumbe asiyejulikana. Kiumbe asiye nini? Haya. Hebu nisome hiyo katekisimu. Hiyo ile ya kijani ile. Hiyo Hebrew, soma hapo ukurasa wa 16. Wanamtambulisha Mungu kama kiumbe asiyefanyaje? Soma haraka haraka.
Anasema Katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote, ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
ndio. katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote Ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
ndio Maliza. Ndio.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala si watatu. Ni fumbo.
Ni fumbo
ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi nini?
Kabisa.
Na hawa hapa wapinga Kristo wanasema kwamba wanadai iko wapi? Wanamtambulisha Mungu kuwa kiumbe asiyefanyaje?
Asiyejulikana.
Mungu wa fumbo. Si ndio wale wale? Sasa leo hawa wa leo ndio wanajiita Wakristo wa kweli. Sisi wanatengeneza tunaitwa nini? Wakristo wa nini? Uongo, offshoot. Sikia vizuri. Wanadai kwamba Kristo hakuzaliwa, hawapo leo. Na kuhusu roho hawakubali kwamba yeye yu. Roho si yupo, si roho wa Mungu. Si Mungu katupa roho yake. Si roho yupo. Tuko pamoja? Baadhi yao husema kwamba mwana ni mwanadamu tu na kwamba Baba na Mwana Roho Mtakatifu ni mtu yule yule. Msipojua historia mtapotoka. Ndio maana kanisa linapaswa kuwa na walimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wahubiri na nani? Na walimu. Kosa walimu mmekwisha. Wanamtambulisha, wanasema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni mtu yule yule. Alafu anasema jihadharini na watu wa namna hiyo ili msije mkanaswa katika mtego unaoweza kuangamiza roho zenu. Epistle of Ignatius to the Trallians. Tuko pamoja mpaka hapo? Kichwa chake kinasema jiepushe na sumu ya nini? Lakini leo nani ni mzushi katika ulimwengu wa leo?
Wow.
Eh?
Wow.
Ni sisi. Imekuwa zamani walikuwa wanapigwa vita na kanisa, lakini leo wapo kanisani na wale ambao wana ukweli ndio wanaitwa waasi wa kanisa. Shuka chini mtumishi, twende haraka haraka. Zama za mitume. Sasa huu ni waraka sehemu nyingine akiwaandikia hao wazushi, anawataja kwa majina yao ni nani. Walikuwa ni watu wa kanisa na waliobatizwa. Ni watu wa kanisa wanaofanyaje? Waliobatizwa. Sikia vizuri. Kwa hivyo mwakimbie hawa waovu wazushi, kwani uvumbuzi wa shetani, yule nyoka ambaye alikuwa ndiye chanzo cha uovu na ambaye kwa njia ya mwanamke alimdanganya Adam, baba wa jamii yetu. Kumbuka hii ni karne ya kwanza. Karne ya nini? Wakati Yohana ameandika nyaraka zile tatu, huyu ndo alikabidhiwa nyaraka tatu za nani? Za Yohana, kwa mjibu wa historia ya kanisa. Sikia vizuri. Ambaye kwa njia ya mwanamke alimdanganya Hawa, baba wa jamii yetu. Hivyo muepuke waasi hawa wabaya wa shetani. Simoni mwanae wa kwanza. Simoni? Namfahamu ni nani huyo? Eh? Huyo ni Simoni mchawi. Simoni Mago aliyebatizwa na Filipo na akawekewa mikono nani? Na Petro na Yohana. Mwanae wa kwanza wa shetani huyu. Simoni Mago alisumbua kanisa, na huyu by history ndio alikuwa rafiki wa Nero, akachochea Nero amuue Paulo na Petro. Na ndiye alichochea Nero achome mji wa Roma na wakasingizia Wakristo. Maana alimwambia huo Wakristo hawa wanaharibu mfumo, nitawauaje? Akasema choma mji wa Roma, afu wasingizie wao ndio wamechoma. Akasema hiyo historia, Wakristo waliuawa kwa sababu ya Simon Mago. Lakini yeye alikufa kifo kibaya sana. Na mpaka leo sanamu yake iko katika mto Tiba pale Italy. Imewekwa, inaitwa Simon de Sancto. Iko pale. Kwa muasisi wa kanisa la Roma si Simon Petro, ni Simon nani? Mago. Tuko vizuri mpaka hapo eh? Simon Mago ndio muasisi. Alianzisha dini inaitwa Gnosticism. Gnosti akachanganya Uyahudi na Ukristo, ndio baadaye kaja kazaliwa kanisa la Rumi. Sikia vizuri. Simon ni mwanae wa kwanza na Manenda na Basilides na kundi lake lote la wafuasi waabudu mtu ambaye Nabii Yeremia anatangaza wamelaaniwa.
Wakimbieni pia Wanikolai wacha wanaitwa waongo ambao ni wapenda raha. Si mnafahamu Yesu anaandika sema nawachukia mafundisho ya nini? Ya Wanikolai. Wanikolai walikuwa wanafundisha hivi, nimesahau kuweka ile nukuu ya historia kwamba walikataa kwamba mtu ukiokoka sheria haina nafasi tena, na kwamba Baba, Mwana na Roho ni Mungu huyu. Hiyo ni history. Nimesahau kuweka nukuu hapa, nitawapa hiyo historia. Mambo yako wazi. Ndio maana Jesuit wanafanya kila njia kuficha historia. Na sasa hivi wana edit kila historia katika mtandao wa mitandao ili msipate ile mambo ya zamani. Siku mnafungua tap namna kitu na utazima hiyo mitandao yenu hiyo. Tabaki kapa mtu wa kutumia simu tu, simu tu, simu tu. Dishi limeyumba. Kula chakula na tumeambia hapa tukila wali ndio kuisha. Si ndio? Lakini Mungu mimi amenipa uwezo, mimi nimenakili vingi vingi kidogo. Ule wali kidogo nataka ni uache. Na mzee kafanya, nimeenda kuangalia wali hivi. Nikasema sasa hapa tena nafanyaje? Bwana asifiwe. Haya. Sasa hawa ukiwasoma hawa kina Mander hawa kawa Google uone. Hawa ndio wameandika vitabu vya uchawi. Yaani wachawi wa leo ma Freemason hawa ndio waasisi wake. Yaani na maana leo wale wa Kristo ndio leo wamekuwa pionia wa uchawi. Na hao walikuwa wanaamini utatu wakati huo. Na Theodas na Kerobas hawa ni wachawi vibaya mno, ambao huzaa matunda yenye kubeba kifo, ambao mtu yeyote akiyaonja hufa mara moja, sio kifo cha muda tu, bali kinachodumu milele. Hii ni nilisoma, mtu mmoja kwa South Africa akanipigia simu akaniambia, mtumishi, naomba niungane na kanisa lenu. Bwana asifiwe. Sasa shuka chini. Watu hawa si mapando ya Baba, bali ni kizazi kilicholaaniwa. Bwana asema kila pando silopanda Baba yangu wa mbinguni litafanyaje? Litang'olewa. Kwa maana ikiwa wangekuwa matawi ya Baba, wasingekuwa maadui wa msalaba wa Kristo, bali badala yake wale walimuua Bwana wa utukufu. Sasa hiyo utasoma kwa mwenyewe. Hawa watu ambao walifundisha Baba, Mwana na Roho ni Mungu yule, na kwamba Yesu hakuzali, wanaitwa ndio jamaa anawaita maneno hayo. Lakini leo tunalaaniwa sisi. Shuka chini. Zama za mitume, twende tuko zama za mitume, mambo yalivyokuwaje. Kuhusu Simoni mchawi au Simoni Mago utampata hapo katika Matendo 8:9 mstari wa 10 mpaka 11 na sura ya 20 23. Mstari wa 20 mpaka 23 hapa ndio ilimfanya akapata uchungu, maana Petro alimpa maneno makali sana. Na ni wachache ambao wanavumilia ndani ya kanisa kukemewa. Wachache sana ambao wako tayari kufanyaje? Kukemewa. Ukikemewa anaanzisha kanisa lingine. Vumilia. Simoni kukemewa akaenda akaanzisha Gnosticism. Na kifo chake ni wasimulie. Alikuwa anafanya uchawi, alikuwa ni mchawi. Ukisoma ile mstari wa 8 mpaka 11, uchawi wake mpaka watu wakaona kwamba ni uwezo wa nani? Wa Mungu. Akasema katika mnara wa Roma, akajionyesha kwamba mimi leo nawapa muujiza mkubwa, nitaruka na nitapaa. Roma watu wamesimama wengi kama uwanja wa taifa pale. Simon mchawi akaruka juu. Wewe Mungu naye akazima uchawi. Kiliumana. Wakaenda wakazika. Bwana asifiwe. Ndio iko hivyo. Twende chini. Sasa hii sikia, hii ni imetoka katika hii ni Simon Magus Encyclopedia Britannica. Hii ni nukuu ambayo nimetoka kwenye hiyo encyclopedia. Sikia ninavyosemaje kuhusu Simon Mago. Simon Mago hakuongoka, alienda Roma ambapo alijiunga na mwanamke mwenye sifa mbaya aliyeitwa Elena. Mago mchawi alidai kwamba ndiye yeye aliyeonekana kati ya Wayahudi kama mwana Yesu, huko Samaria kama baba, na kati ya mataifa mengine kama Roho Mtakatifu. Ndio maana yule Ignatius anasema kwamba wale wafuasi wanamwabudu nani? Mtu. Wafuasi wa Simoni Mago wanamwabudu nani? Mtu, ambaye Yeremia anasema kwamba wamelaaniwa. Kwa hiyo walimwabudu kama baba, kama nani? Mwana na kama nani? Roho Mtakatifu. Modalism hiyo. Jamani, hakuna jambo jipya wapi? Chini ya jua. Alifanya ishara na vitendo vya uchawi wakati wa utawala wa Kaisari Klaudio. Hivyo alichukuliwa kama mungu wa kuheshimiwa kwa kujengewa sanamu katika kisiwa huko Tiba, ambapo madaraja mawili yalipita sanamu hiyo. Ikaandikwa Simon de Deo Sancto, yani kwa Simon Mungu mtakatifu. Huyu ndio yule ambao wanamwabudu pale, wanabusu kidole chake kama Petro pale Vatican. Roma imenyesha mataifa nini? Mvinyo wa sherati wake. Mtumishi shuka, sha tayari.
Sasa msingi wa maandiko juu ya waasi hawa, maandiko haya ndio Ignatius anayatumia, maana mwalimu wake aliyajenga haya juu ya wazushi hawa. Sikia vizuri. Watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo tuwajua kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka wapi? Walitoka wapi? Lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Ili andiko najua umesomea, uongo kweli? Hujasomea hilo andiko? Lakini ukisoma historia ya andiko hili ni kwamba wanaongelewa kina Simon nani? Mago wa Nikolai, ambao Yesu akiwaangalia anasikia kichefuchefu. Haya yote katika kitabu changu cha Siri ya Uasi yako. Ni wewe tu hutaki kusoma. Bwana asifiwe. Mimi wakati niko madrasa nilikuwa na uwezo wa kuandika barua za ushawishi. Na nilikula bakula vibaya sana. Sasa hicho kipaji Mungu akakileta niandike hizi habari. Haleluya. Kanitanguliza kwa ile kanisa ili mpate hizi knowledge. Mjue siri zilizofichika. Nasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 2:22-23. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na nani? Ndio hiyo kwamba anasema Baba, Mwana na Roho ni Mungu yule. Simuona point hiyo eh? Yeah. Tushuke chini. Ni maandiko manne tu ambayo katika Biblia nzima yanataja mpinga Kristo. Lingine ni hilo. Waraka kwanza wa Yohana 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Katika hiyo tumjua Roho wa Mungu, kila roho iliyomkiri Yesu Kristo imekuja katika mwili. Kristo amekuja katika mwili yatokana na nani? Sababu watu tumesema kwamba wale walidanganya kwamba Yesu hakuja katika nini? Mwili wangu na wako. Kwamba yeye alifanya kama alipretend kama mwili lakini si mwili. Sasa ndio maana kuna meza ya Bwana. Meza ya Bwana tunakula mwili wa nani? Wa Kristo. Maana ya kula meza ya Bwana tunakiri kwamba Kristo alikuja na mwili wangu na wako. Bwana asifiwe. Ukisema tu Kristo kuja katika mwili umeupinga ukombozi. Ina maana hatujaokolewa. Rafiki yangu mmoja alikuwa anapiga mbio. Alikuwa amekaribu karibu Biblia nzima hii. Baadaye akaniambia mimi naona kama haiwezekani. Kristo hakuja kama na mwili wangu. Kristo alikuja na mwili wa kiungu. Mimi siwezi kuokolewa. Sasa hivi ni marehemu. Kapenda dunia, kaiba, watu wakampiga mawe mpaka kufa. Lakini alikuwa ni champion wa injili hii. Ukikiri Yesu amekuja katika mwili, ni kwamba yale yasiyowezekana kwa sheria, sawa? Kristo katika mwili huu wa dhambi kama wako na mimi ameshinda nini? Bwana asifiwe. Kwa kumtegemea Mungu. Kwa hakuna njia ya kutoroka kushinda dhidi ya dhambi. Ndio maana yake hiyo. Hao walikataa kwa sababu walikuwa wanapenda mambo ya ajabu kwamba haiwezekani kushika sheria. Hao. Kristo mwenyewe alikuwa ni Mungu. Kama angekuwa ni mtu angeshindwa. Kina Simon Mago. Sasa nitakuja kufundisha hii muone mpinga Kristo anapatikanaje hapa. Ukisikia kitu kinaitwa Eucharist, ushakisikia? Mlikuwa Katoliki Eucharist. Eucharist hauli mwili wa Kristo ule ambao ni wako na wangu. Unakula mwili ambao Kristo ni mwili ambao hujaanguka. Wanasema hivi, Kristo alichukua mwili wa Adam kabla ya anguko. Tuko pamoja? Sasa ili auchukue ile mwili kabla ya anguko, ilibidi Mungu atengeneze kizazi kingine kisicho na dhambi. Ndio akateua kizazi kingine ambapo akatokea Maria. Kwa hiyo Maria anaitwa mama mkingiwa dhambi ya nini? Ya asili, Immaculata Conception, mimba ambayo haina dini doa. Ili Yesu azaliwe akiwa na mwili ule wa Adam kabla hajaanguka. Kinataka wa Musa leo umesoma na hilo fundisho. Na hilo fundisho ndio mkataba wa mwaka 1957, inaitwa BEM. Baptismal Eucharisty and Ministry. Makanisa yote yameingia, wanakula mwili gani? Eucharisti, kwamba wakakiri wote kwa pamoja, Ekaristi moja, kwamba mwili ambao amekuja nao Kristo ni ule mwili kabla ya nini? Ya anguko. Hapo wanapinga ukombozi. Ni wapinga Kristo. Sasa hiyo ni somo lingine. Tuko pamoja mpaka hapo? Na leo Sabato hiyo umeingia hapo. Ndio anasema kwamba utakula meza ya Bwana, nitawekea video hapa kwamba watu wote njoo mle. Semba asemi kwa ajali, ni mkataba wa BEM. Wanakula mwili gani? Ni Yesu gani ambao unamla? Yesu anasema kwamba msipokunywa damu yangu na nyama yangu hamtakuwa na uzima wa nini?
Lakini mkinywa damu yangu na nyama yangu mtakuwa na uzima wa nini? Nami nitawafufua siku. Sasa unakunywa damu ipi ya Yesu au mwili gani wa Yesu? Hapo ndipo mpinga Kristo ni mjanja, anacheza na principle ndogo ndogo za Biblia, anajua unapotoka. Ni msomi kuliko unavyofikiria, ana hekima kuliko Danieli. Si imeandikwa hivyo katika 28 mstari wa kwanza kitabu cha Ezekieli. Sasa kwa maana udanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri kwamba Yesu Kristo yuaja katika nini? Sasa hilo ni somo lingine, siko huko. Shuka chini mtumishi. Na ana swali paka hapo. Ngoja nisome nukuu. Sasa huyu Ignatius kuhusu Mungu anasemaje? Kuhusu nani? Mungu. Anasemaje? Letter to the Ephesians. Sasa huu ni waraka wa Efeso chapter 7. Hii ni long version. Tuna kwenye Kiswahili haraka haraka. Lakini tabibu wetu ni Mungu wa pekee wa kweli. Mungu wa pekee wa nini? Asiyezaliwa, asiyeweza kufikiwa, Bwana wa vyote, Baba mzaa mwana wa pekee. Bwana asifiwe. Alafu pia tunaye kama tabibu Bwana Mungu wetu Yesu. Yesu ni Mungu, si mnakubali? Eh? Si mnakubali? Huu ni ukweli ambao tutakao tufanyaje? Ila ni Mungu katika namna gani? Eh? Kwa asi? Iko nukuu anafafanua. Anasema mwana pekee, mwana nini? Pekee. Na neno aliyekuwako kabla ya wakati kwa, lakini ambaye baadaye alifanyika nini? Mwili. Wala kwa Efeso. Kwa ina maana anaamini kwamba Baba hajazaliwa, tuko pamoja, lakini Yesu, haleluya. Hiyo ndio ni imani ya wale jamaa. Kwa hiyo kusema Yesu ni Mungu usiogope, ila ni Mungu kwa namna gani? Ni Mungu wa nafsi ya pili ama ni Mungu kwa sababu ni mwana wa nani? Bwana asifiwe. Si kwa hivyo hata Ellen anasema kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu katika kuwa na ukomo, lakini si katika nini? Ndio hiyo ambayo anaongelea Ignatius. Shuka chini mtumishi. Muda wangu ni mchache, sina muda wa kueleza. Wakati wa nani? Wa Konstantino. Sio niishie hapa, tukisha tuendelee. Kesho tutakuwa na nafasi. Nitakuwepo eh? Maana nilikuwa nataka nishuke kwa ICDA hapa nimuone kivumbi. Muone nini? Kivumbi. Tupo kwenye beto. Eh? Nimalizie. Sasa hii ya Konstantino sijaweka hapo. Nataka niweke hapa, sijui nionyeshe kitu kidogo hapo. Hebu njoo niletee hiyo nini hiyo inaitwa? Huo waya, tuone kama itakubali hapa. Jamani tuko pamoja eh? Wangapi wanabarikiwa? Bwana asifiwe. Nimechaguliwa kutoa historia ya imani yetu. Dakika ngapi zibaki? Muda umeisha. Haya, rudisha tu. Muda umefanyaje jamani? Acha nitii mamlaka. Bwana asifiwe. Sasa hapa kesho Mungu akijalia, hapa nikipata nafasi yoyote tu, hata nitaendelea hata ya kujiiba, niwape hii historia yote. Tufike kwa ICDA. Muone ni nini ambacho kiliingia nini ICDA na mikataba ambayo waliifanya. Kuna pressure ambayo iliwapata ndugu zetu kwa upande mwingine. Pia tusiwanyongoshe sana eh? Na kuna pressure ambayo itakuja kwetu. Itakuja wapi? Kwetu. Usije ukafikiri haya masuala haya tunayoyapinga ni ya mchezo brother. Hivi mwenyewe mnajua Sunday Law ishatangazwa Marekani mwaka 1888. Mnajua hicho kitu? Kanisa letu la wakati huo lilikuwa liamini utatu. Lilikuwa pressured. Mnajua, mnafahamu watu wanaitwa jina lao limenitoka kidogo China, nafikiri boxer kama sijakosea, ngoja niangalie vizuri. Kwa nini Uingereza na Ufaransa ziliungana kule China na serikali ya Kichina kuwapiga wale watu? Kwa sababu walisema hakuna utatu. Mungu ni huyu aliye na Yesu ni mwanawe na sabato yake. Wa China hao mamilioni ya China wote walichinjwa kama maji, wakaondolewa na historia yao ikafutwa. Na baada ya hao kufutwa, James White General Conference ikatuma wahubiri China. Wahubiri nini? Wakahubiri ujumbe kwamba kuna Mungu huyu aliye hivi. Naelewa vizuri eh? Haya mambo ni ajali, haya mambo ni ajali. Baada kina James White kanisa likaanza kukua China, nini kilitokea? Jesuit Charles Hardin akamfundisha Mao Zedong, akapitisha ukomunisti mwaka 1947, aka wipe out kanisa la Wasabato na makanisa mengine.
Hii dunia ni vita, ni war, ipo. Kwa hiyo usije ukadhania hapa tuko hapa kwa ajali. Adui anaona hapa kuna mkono usioonekana unaotushikilia. Bwana asifiwe. Akiamua hapa tunafishwa wote. Sasa Mungu akijalia kesho nikipata nafasi tutamalizia haya. Bwana asifiwe. Tutamalizia haya mambo. Mambo ambayo Mungu aliyaficha kwa wenye hekima wa nini? Wa dunia, akawafunulia watoto hawa siku za nini? Za mwisho. Ni wangapi wanasema tuko tayari sasa kwenye pambano kuu hili? Bwana asifiwe. Tupige magoti tupate kuomba.